Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Lam taghna bil ams. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuagiza katika Qur'ani kwa lugha ya kutupigia mfano wa maisha yetu ya duniani. Maisha ya duniani ni ya muda mfupi mno, na ndani ya muda huu mfupi ndo tunatakiwa tunufaike kwa kuutumia huu, tufanye mema yatakayotufaulisha kwenye maisha ya milele yasiyo na mwisho tunakokwenda. Mfano aliopiga Allah wa maisha ya dunia kasema, kama in anzalnahu minas samai, mfano wa maisha ya dunia tangu uzaliwe mpaka ufe, mfano wake ni kama yale maji ya mvua yanayonyesha kutoka juu. Fakhtalata bihi nabatul ardh, maji yale yanachanganyika na mimea iliyoota juu ya ardhi. Yani maji yanaingia kwenye ardhi na miti na mimea iliyopo juu yake inakula kupitia maji yale, ukaona imestawi, inakuwa midogo, inakuwa mpaka inakutolea mazao, unavuna. Ukishavuna, umri wa mti ule au mmea ule unakuwa umekwisha. Nabatat ni mimea ya umri mfupi, kama vile tunavyolima tungule. Msimu wa mavuno ukisha na mtungule haufai tena. Kwa hiyo na dunia Allah kaipigia mfano kama ule. Siku zote we dunia unaiona mpya na tamu, na siku zote unatumia dakika zako kwa mambo ya kujifurahisha, mambo ya anasa. Kumbe muda wenyewe ni mfupi, kama kupanda mche au mbegu ya mmea ukaugharimia kwa kuutilia maji, unasubiri mavuno yake. Alafu baada ya mavuno ule mti unakuwa umri wake umeisha, unaondoka. Na maisha ya dunia ndio hivyo hivyo, kama maji tunayoyashusha kutoka juu yakachanganyika na mimea inayoota juu ya ardhi. Mimma yaakulu nnasu wal an'am, mimea ambayo inakuwa ni chakula cha wanadamu na chakula cha wanyama. Yani hata siku za mvua zikija, ukoka unastawi, mbuzi pia wanafurahi, wanapata malisho. Lakini wakishashambulia ukoka ule, ukoka ule ukishaliwa na mnyama huwa hauna maisha tena, labda uote mwingine. Kwa hiyo na dunia mfano wake ndio hivyo hivyo. Hata idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, maji haya yakimwagika juu ya ardhi, miti na mimea iliyopo juu yake ikastawi kwa sababu ya yale maji, ardhi huvaa pambo lake, ardhi hupendeza. Yani watu hata wakitoka mjini wakipita maeneo ya vijijini wanafurahi kuona ile mandhari ya ardhi ilivyostawi, miti yake, mimea yake, vyakula vinakuwa vingi ambavyo ni kwa ajili ya wanadamu directly au vingine wanatumia wanyama pia kwa manufaa ya wanadamu. Kwa hiyo inakuwa inastawika ardhi, inapendeza, inajipamba kwa kule kustawi kwa vilivyoota juu yake. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, ardhi ikistawi, miti yake na mimea ikawa mizuri, basi wakazi wa ardhini ambao ndo sisi binadamu huwa tunajivuna, migomba yangu bana, unaona, mitungule yangu unaona. Kwa hiyo wenye hii miti na mimea huwa wanadhani ni kwa juhudi yao ndo wakafikia pale, kumbe gharama kubwa ya kustawi kwa vile vitu wala hawakugharamia wao. Yani kama umeoa vile, ulikuwa peke yako ukaoa ukapata mwenzio mkeo, au kama mwanamke umeolewa ukapata mumeo. Akipenda Allah, baada ya siku chache mnapakuwa watatu, Allah anakupatieni mtoto. Nyinyi mna furaha, yuko dume huko.
Yaani umepata mtoto mwanamume na ndiye unayempenda. Na mama akipata mwanamke anasema ameshapata mwenzangu, kafurahi. Lakini kilichotendeka mpaka akapatikana mtoto, hawa wazee wawili hawajatumia nguvu yao yoyote, hawana mchango wote. Kwa hiyo na vinavyoota juu ya ardhi ni kazi ambayo haifanyi binadamu mwenyewe. Hata kama muhogo wako umestawi, wewe umechimba ardhi ukachomeka kisiki ukaondoka ukaenda zako, kazi inayofanyika pale ya kuotesha muhogo ule nyingi inafanywa na usiyemjua, usiyempenda, usiyemjali. Kwa hiyo Allah anasema mvua ikija, ardhi ikajipamba kwa kustawisha vilivyoota juu yake, wenye mazao hayo hudhania kwamba wamepata vitu hivyo kwa juhudi yao. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wenye kumiliki hiyo miti na mimea akili zao huwaambia ni kwa sababu ya uwezo wao ndo vitu vikawa vizuri, kumbe pamefanywa kazi ambayo wao hawajashiriki kwa lolote. Ataha amruna lailan au nahara, ardhi ikijipamba watu wake wakajivuna, hasa wale ambao hawamtambui Allah wala hawana shukurani kwenye neema wanazopewa. Allah anasema akiwatia adabu vile vilivyostawi akaviharibu kwa kufanya analoamua kufanya. Ataha amruna lailan au nahara, ardhi iliyostawi ikaotesha vitu vinavyopendeza, basi hupeleka sisi amri yetu hapo, iwe usiku au mchana. Faj'alnaha hasidan kaan lam taghna bil amsi, liyakaja maafa yakadhuru miti yakadhuru mimea, ardhi ikawa kama imevunwa, kama tangu jana hapakuwa na chochote. Hivi ndivyo Allah anavyopiga mfano kwa watu wanaotumia akili. Kwa hiyo na sisi watu tunajivuna wakati wa ujana, mtu anajivunia ujana wake, akipata riziki ya Allah akawa na uwezo, ana pesa, maisha mazuri, anajivunia akili yake, anasema innama utituhu ala ilmin indi. Ndo mfano wa yale mazao kusema haya ni juhudi yangu, mimi ninajua kulima, kumbe kazi kubwa inafanywa na yule asiyemthamini. Hivi ndivyo Allah anavyopiga mifano kwa watu wanaotumia akili zao. Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yashau ila sirati mustaqim. Allah siku zote anawalingania waja wake wapate mafanikio ya kuwapeleka peponi kwenye nyumba au mji wa amani. Yale anayoamrisha kwenu ni kwa manufaa yenu wenyewe, lakini hamjui, mnatumia akili zenu kuliko yale maelekezo. Wayahdi man yashau ila sirati mustaqim, Allah humpa hidaya anayemtaka akamuelekeza kwenye njia iliyonyooka. Ndugu zangu Waislamu, mawaidha tunapewa kila siku. Qur'ani ambayo ndiyo mwongozo wetu tunayo, tunasoma aya zake, lakini tunasoma kama hatujafahamu chochote. Baada ya kuisoma tunafanya tofauti na maelekezo tuliyopewa kwenye kitabu hiki cha mwongozo. Ndugu zangu katika imani, tupo katika moja ya miezi mitukufu minne. Allah amesema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al mu'minin. Idadi ya miezi ndani ya mwaka ni miezi 12 katika kitabu cha Allah. Amepanga hivyo Allah tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Utaratibu mnauona leo uko hivyo hivyo, mwaka mmoja una miezi 12. Minha, katika miezi 12, arbaatun hurumun, kuna miezi minne mitukufu Allah ameitukuza zaidi, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallama akatufafanulia miezi iliyotukuzwa mitatu imefuatana na mmoja uko peke yake, hauko katika sequence. Mitatu iliyofuatana ni mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne. Kwa Kiarabu inaitwa Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Hii imefuatana Mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Hii ni mitukufu zaidi, yote ni mitukufu, lakini hii Allah akasema ina utukufu wake. Na mmoja Mtume amesema hauko katika mpangilio huo, uko peke yake, ndio huu mwezi wa Rajab, kauita Mudhar. Huu tulionao ni mwezi mtukufu. Katika hii miezi mitukufu Allah ametupa angalizo. Cha kusikitisha sisi hatulijali hilo angalizo. Amesema Allah, fala tadhlimu fihinna anfusakum, haifai mtu kudhulumu nafsi yake wakati wowote. Lakini huu ni msisitizo, chonde chonde, angalau kwenye hii miezi mitukufu msizidhulumu nafsi zenu. Nye viumbe mmeumbwa, mna akili, mnaloambiwa mnafahamu. Kwenye miezi mitukufu msidhulumu nafsi zenu. Na hakuna mtu ambaye kwa hiari yake anapenda kuidhulumu nafsi yake, lakini anaitia nafsi yake kwenye dhulma kwa sababu ya kutokuwa na uangalifu, uzembe tunaita. Unajifanyia mambo yako mwenyewe unayaona yako sawa, kumbe yamekiuka utaratibu. Mwenyewe unaona umepatia, kumbe mbele ya Allah umekosea. Sasa ukifanya kosa, hata kama hujui kuwa hili kosa na likasadifu wakati ambao hukupaswa kufanya kosa hilo, kama ndani ya huu mwezi mtukufu, mavuno ya kosa hilo yanakuwa makubwa zaidi kuliko miezi mingine. Kwa hivyo kama wewe umezoea uzinifu, uzinifu ni jambo baya, ni kosa wakati wote ule, lakini mpaka kwenye mwezi mitukufu unafanya zinaa yako, dhambi unayoipata kwa kuzini kwenye mwezi mtukufu inaongezeka mara nyingi kuliko dhambi ile ile kwenye mwezi mwingine usiokuwa mtukufu. Unajidhulumu mwenyewe. Kama kuna amali ya kheri unafanya halafu ukazembea ukaiacha ndani ya mwezi mtukufu, amali ile kwenye siku nyingine unalipwa kiwango fulani cha malipo. Ukiendeleza ukaifanya ndani ya mwezi mtukufu, malipo yake yanakuwa makubwa mara nyingi zaidi. Usipofanya amali ile ya kheri, yani hasara unayopata ni kubwa mno. Kama ulikuwa ulipwe 800,000, milioni 8, bilioni 8 thawabu, yani ndio unazikosa kwa kutokulifanya lile jambo ndani ya wakati muhimu mtukufu. Pia umejidhulumu nafsi yako. Kama ulikuwa ulipwe kitita kikubwa, halafu ukazembea ukawa hukustahiki kulipwa kile kitita kikubwa, hiyo ni dhuluma, umejidhulumu. Kama umejiongezea mzigo wa dhambi wakati ilikuwa ina uwezekano wa kuliepuka dhambi lile ukalifanya, umeidhulumu nafsi yako. Kwa hiyo Allah kaonya, angalau muongeze juhudi ya kukaa katika good behavior kwenye hii miezi mitukufu, msijidhulumu nafsi zenu. Alafu aya ikamalizia kwa kusema waqatilul mushrikina kafa, enyi waumini jipangeni dhidi ya vita na washirikina ambao wao wanakupigeni vita na nyinyi mkae kiulinzi, kujilinda, kujihami. Qatilul mushrikina kafatan, pambaneni na vitimbi vya washirikina mkiwa mko wamoja, kwa umoja wenu. Kama yukatilunakum kafa, kama ambavyo na wao wanashirikiana wanatengeneza umoja dhidi yenu. Maelezo haya yalikuja Madina wakati Waislamu walipofaradhishiwa hijra, watoke Maka waje Madina, na wametoka kwenye mji wa kufru Maka, wamehamia kwenye mji wa Nusra Madina. Wakaona sasa hivi tuko salama, huku hatubughudhiwi, kule kwa hala kwenye shari tulikokuwa hatuna uhuru tushaondoka. Kumbe na huku upande wa pili watu wenye shari wakasema hili ni tatizo, hawa madamu wamehama wamehamia kule, tukiwaacha wakiwa na utulivu wataimarisha nguvu, na kwa tuliowafanyia hawatokubali wale, watakuja kuwa na hisia ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo tuwafate kule kule, tuwamalize kabla hawajatengeneza nguvu. Sasa nyinyi mnajisikia mko kwenye miji yenu mko salama, kumbe watu hawalali kwa kukupangieni nyinyi njama, hawana raha kwa kuona nyinyi mnafanikiwa, halafu na nyinyi mmekaa tu, hamujui uadui unaofanywa dhidi yenu Na ukija kwenu hamna hata namna ya kuupuliza kidogo ukarudi nyuma. Allah kawahimiza Madina watu wawe waangalifu zaidi, kwa sababu nguvu itakayotumika dhidi yao sasa hivi ni kubwa. Wamalizwe na ikiwezekana na huyo mtume wao auawe, kwa sababu yeye ndo shida. Waqatilul mushrikina kafa, pambaneni na washirikina mukiwa mko katika umoja, mushikamane. Kama yukatilunakum kafa, kama ambavyo na wao wanapambana na nyinyi wakiwa wameshikana. Maka ilitengeneza jeshi la ushirika likawashawishi makabila ya jirani na Maka, yale ambayo wanaitifaki na makubaliano, wakasaidiana na Mayahudi waliomo ndani ya Madina, Mayahudi ambao walikuwa wana mkataba wa amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapanga njama kubwa sana za kuutokomeza Uislamu na kumtoesha huyo kiongozi wa Uislamu. Waislamu wakaambiwa wawe makini na hilo. Sasa sisi hapa tunajifunza kupitia aya hii, ndugu zangu, tuwe tunajua nyakati. Wakati huu nikifanya amali ya kheri, mavuno ninayopata ni makubwa zaidi kuliko wakati mwingine. Nufaika na huo wakati, ujue zile kheri za kufanya ndani ya wakati huo, na ili uongeze mafao siku ukiondoka hapa kwenye kipindi kifupi kama cha kupanda mmea na kuvuna mavuno yake, ndo kama wewe unavyokuja na kufa. Tumia dakika zako vizuri, uongeze yale ambayo yataipa thamani akhira yako. Ukienda huko uwe mheshimiwa, usizembee kiasi hicho. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, eleweni kwamba Allah siku zote yuko pamoja na watu wacha Mungu. Kwa hiyo jipambeni na sifa ya ucha Mungu, jitumeni katika kufanya kheri, na mnachokifanya hapa leo hicho ndio rasilimali yenu, ni kwa manufaa ya nafsi zenu wenyewe. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahu wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wa la yas'alkum amwalakum in yas'alkumuha fayuhfikum tabkhalu wa yukhrij adghanakum ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhalu wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu alghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayafawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Ndugu zangu katika imani, katika Suratu Muhammad aya zake za mwisho pia Allah ametupigia mfano wa maisha yetu ya dunia huwa ni mafupi, muda wake ni mfupi, lakini muda huu ndo rasilimali pekee ya kumfanya mtu kesho akawe mheshimiwa, kesho kwenye maisha ya milele akaishi maisha ya fahari. Maisha ya akhera yanatafutwa hapa duniani, ukiyaharibu unajiharibia mwenyewe, kwa sababu huko hatuendi kugaiana. Hakuna cha ami wala cha baba wala cha mama wala cha mtoto kitakachokufaa akhera. Tumia dakika zako kwa manufaa yako mwenyewe ya muda unaokuja. Allah amesema innama alhayatu dunya laibun wa lahwa, kwa hakika si vinginevyo, mfano wa maisha yenu ya hapa duniani ni kama mchezo.
au kama burudani, pumbao. Laibun ni mchezo. Kwa mfano, kama umeingia uwanja wa Amani, New Amaan Complex, ukaangalia mechi ya watani wa jadi, ni mchezo. Unatumia pesa zako ulizitokea jasho kuzichuma, pengine mahitaji ya nyumbani hayajakaa sawa, lakini ukasema hizi na sevu za kwenda kupata nafasi nzuri ya kuangalia game. Game ina dakika 90. Dakika 90 zikesha unaondoka Amani. Ulikwenda kwa nauli na unarudi kwenu huku kwa nauli. Pesa ushatoa, ulistarehe kwa kuangalia gemu dakika 90 tu. Sasa ulichokitoa kuangalia gemu ushakitoa, na gemu ushaangalia, muda umeisha, umeondoka. Kwa hiyo na maisha ya dunia ni mfano huo huo wa mchezo, laibun. Kama umekuja hapa kuenjoy kwa dakika chache, alafu dakika zikisha unaondoka. Walahun, lahu ni pumbao. Kama kukaa kwenye televisheni yako ukaangalia movie ni pumbao, entertainment, burudani. Unakaa ukatumia wakati wako, nguvu zako, akili yako, unaangalia maigizo walioyafanya watu, na unajua hawa waigizaji, lakini inakugusa moyoni, inakupa hamasa, hisia, burudani ya dakika chache. Movie ikisha, kama ni ya dakika 45, ya saa 1.5, ya masaa 3, au siku hizi kuna ndefu ndefu za series unafuatilia, lakini hatimaye itaisha. Baada ya kumaliza hiyo burudani, hakuna faida yoyote uliopata zaidi ya kwamba roho yako iliburudika, lakini hasara itakuwa ni nyingi kwa kuendekeza burudani au mchezo. Na maisha ndio hivyo hivyo. Umeletwa mahala, dakika za kukaa hapa unaambiwa ndo rasilimali yako, utumie hizo unufaike unakokwenda, uzitumie kwa manufaa ya huko. Unakaa hapa ukazembea zembea tu, dakika zinapotea, mara burudani hii, mara mchezo huu, mara sijui shughuli hii za kipuuzi tu. Yale ya kufanya kwa ajili ya unakokwenda hufanyi, na muda ndo unaenda, dakika zinasomeka, lakini huzitumii kwa faida dakika zako. Kwa hiyo hizi aya tukizisoma tuzizingatie vizuri. Allah mwenyewe anatuambia mfano wa maisha yenu ya dunia ni kama kuangalia mchezo au kuangalia kushiriki kwenye burudani. Faida gani baada ya burudani na mchezo wewe umeweka? Haipo, zaidi ya kwamba ulifurahi roho yako, ukacheza, ukenda ngoe, alafu gemu ikisha, kuna madeni unadaiwa, pesa ushazitumia huko, hukupata faida yoyote. Kuna haki za watoto wanataka sare za shule, viatu, mabuku, unaambia subirini kwanza, pesa ushaziharibu. Na maisha ndio hivyo hivyo, dakika zako unaziharibu ukazitumia bila faida, na wewe mwenyewe unajiona uko sawa tu. Lakini Allah akasema, wa in tu'minu wa tattaqu, kama mtarekebisha imani zenu vizuri, mkamwamini Allah kwenye aliyowatolea habari, mkamwamini mtume wake aliyemtuma kwenu, mkanufaika na mwongozo wa Allah na mtume wake, mukaishi maisha ya takwa, yu'tikum ujurakum, yote mtakayoyafanya chini ya imani na tabia ya takwa yatakuwa ni amali njema, na Allah atakulipeni ujira wenu. Lakini wewe kwenda kuangalia game Amani si amali njema, na dakika ushazitumia upate thawabu yoyote ya akhera, zaidi kule pengine uchume dhambi. Wa in tu'minu wa tattaqu, mkitengeneza imani zenu kwenye dini vizuri, mukaishi maisha ya takwa, mnayoyafanya yote yanakuwa ni amali njema, yana faida na akhera. Na mkifanya hivyo, yutikum ujurakum, Allah atakulipeni ujira wenu kwenye mnayoyatenda kwenye imani na takwa. Walan yatirakum a'malakum, na Allah akilipa ujira wa amali mlizotenda hapunji, hakupunjini Allah ujira wa amali zenu zikiwa zimefanyika chini ya msingi wa imani na takwa. In tu'minu wa tattaqu, mkiamini vizuri itakiwavyo na mkamcha Allah, yutikum ujurakum, Allah anakulipeni vizuri ujira wa amali zenu.
Walan yatirakum a'malakum, na Allah akilipa hapunji kwenye malipo ya amali zenu. Ha antum haulai, eni nyinyi yenyewe, tudauna litunfiqu fi sabilillahi, munaagizwa katika kitabu chenu na mtume wenu mutoe mnachomiliki kwa ajili ya dini ya Allah. Faminkum man yabkhalu, hivyo nyinyi mnadai imani, Allah anakuagizeni mnaufanya ubakhili kwenye mali zenu. Tudauna litunfiqu fi sabilillahi, munaagizwa muigharamie dini ya Allah na nyinyi mnadai imani. Faminkum man yabkhalu, kati yenu wako wanaofanya ubakhili. Yani gharama za mali aliyomiliki zinatumiwa kwenye mambo ya lahu na mchezo. Anapotakiwa atumie zile kwa ajili ya dini ili ziwe ibada, alipe awekeze kwa ajili ya akhera, haelewi mtu faida ya akhera. Bora akahonge mwanamke, afanye jambo la dhambi, azini na asipate malipo yoyote ya akhera kwa chake alichokitoa, kafariji roho yake tuna moyo wake. Lakini yako ya kufanya fi sabilillahi, kwenye dini ya Allah, akiweka ile senti yake inamfaa leo na anakokwenda, hajui umuhimu wa hilo. Ndio maana Allah akatumia lugha hiyo kindly, ikasema ha antum haulai, enyi nyinyi wenyewe mnaodai imani, tudauna litunfiqu fi sabilillahi, munaagizwa mtoe mali zenu kwa ajili ya dini ya Allah. Faminkum man yabkhalu, hivyo kati yenu nyinyi waumini wako mnaofanya ubakhili. Maana ukiwa nacho na ukafanya ubakhili, Allah anakujua, kakupa eti, alafu unafanya unasema nimepata kwa ujuzi wangu mwenyewe, innama utituhu ala ilmin indi. Ni kama mfano wa mmea nilosema unapanda, lakini kazi ya kuukuza mmea ule pale chini kwenye ardhi inafanywa na yule usiyemjali. Saa 24 kwenye mmea ule panafanyika kazi, wewe wala hupo. Alafu ukipata unajipongeza mwenyewe, nimesomea kilimo mimi, unaona shamba ilivyostawi, mimi sio mpumbavu kama akina fulani. Anajisifia yeye, kumbe kazi wala hakufanya yeye. Sasa na Allah kakukirimu alichokukirimu, kakujaribu kukwambia toa sehemu ya hichi katika njia za kheri na kulipa. Hivyo kati yenu wako wanaofanya ubakhili hata kwenye jambo hili, Allah kaagiza, wewe unamfanyia ubakhili. Waman yabkhal, yoyote anayefanya ubakhili hatumii alichopewa kwenye njia za kheri, fa innama yabkhalu an nafsi, ubakhili huu anaifanyia nafsi yake mwenyewe. Maana kile ambacho angefanya angeenda kulipwa, ndo kaweka pengo, hakipo, hawekezi, hana cha kwenda kulipwa. Kwa hiyo hajamkomoa mtu. Yabkhalu an nafsihi, anajifanyia ubakhili mwenyewe, kile ambacho angekwenda kulipwa hakiweki. Kwa hiyo atakwenda kukuta kuna blank, pengo. Sasa ulipwe nini? Na hichi hukutaka kukifanya. Wenzako wale unawaona wako kule wanang'ara nyuso, ni kwa sababu walifanya walichoagizwa, wewe hukufanya. Kwa hiyo unajifanyia mwenyewe ubakhili nafsi yako. Wallahu alghaniyu, na muelewe Allah ni mkwasi, yani tajiri mno. Sio kwamba akikwambieni toeni kuwa yeye kafilisika kama walivyosema Mayahudi. Mayahudi wamesema Allah ni fakiri na wao ndo matajiri, kisa wameambiwa man dha alladhi yaqridu Allaha qardan hasana, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri? Wakasema Mungu wa Waislamu bakhili, anataka kutoka kwetu mkopo, kaumba viumbe wengi atakuwalisha wanamshinda, anataka tuwalishe sisi. Na washirikina wakasema anutaimu man law yashau Allahu at'ama, hivi tutoe chetu tuwalishe watu, Allah mwenyewe akitaka si atawalisha. Yesi anasema tajiri, Yesi anasema kamiliki hazina za mbinguni na ardhini, sasa tutoe chetu vipi? Anasema changu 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 binadamu, madam chake basi usimpangie matumizi wala usimuombe. Sasa Allah ndo katumia lugha kama hiyo kwa wenye akili. Waman yabkhal, mwenye kufanya ubakhili, fa innama yabkhalu an nafsi, anaifanyia ubakhili nafsi yake mwenyewe, hamkomoi mtu wala hamdhuru mtu. Wallahu alghaniyu, Allah ni mkwasi, sio kwamba anaomba kwa kuwa kafilisika au uwezo hana.
Huo ni mtihani wako wewe tu. Kakupa akakwambia ni shukuru kwa kutoa asilimia fulani kuwapa mafakiri, ni mtihani. Na fakiri naye kanyimwa, akaambiwa subiri, nimeagiza waja wangu, haki yako imepitia kwenye mifuko yao, watakuletea. Ni mtihani tu wa Allah kwa waja wake. Wa antumul fuqarau, nyinyi ndo mafakiri. Wallahu alghaniyu, Allah ni mkwasi tajiri. Wa antumul fuqarau, nyinyi binadamu ni mafakiri. Hata ukipewa namna gani ya kupewa, bado wewe unabaki fakiri tu, muhitaji tu. Wa in tatawallaw, kama mtakataa agizo alilotoa Allah, yastabdil qauman ghayrakum, Allah anao uwezo wa kubadilisha watu wengine katika ardhi yake hii. Nyinyi mkiondoka akaleta wengine. Thumma la yakunu amthalakum, tena hao wengine atakaowaleta hawatakuwa kama nyinyi. Yani anao uwezo huo wa kufanya hivyo Allah. Ayuha nnasu, wenye watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ni mafakiri, ni wahitaji kwa Allah, hamjiwezi, hammiliki lolote, mnahitajia msaada wa Allah. Wallahu huwa alghaniyu alhamid, Allah yeye ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. In yasha yudhhibkum, kama Allah akitaka anaweza kukufyagieni nyote, yani nyote mkaangamia. Wayati bikhalqin jadid, alafu akaleta viumbe wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na wala hilo kwa Allah sio gumu, halimshindi. Kwa hiyo anasema anaweza, yastabdil qauman ghairakum, nyinyi mkigoma kusimamia dini yake anaweza kubadilisha akaleta watu wengine wasiokuwa nyinyi, nyinyi mkaondoka wakaja wengine. Thumma la yakunu amthalakum, alafu anaweza Allah kufanya hao watakaokuja baada yenu wasiwe mfano wenu nyinyi, au wakawa wamenyooka, kama alivyosema katika sura ya 5, man yartadda minkum an dinihi, mtu yeyote atakayeritadi akaikataa dini yake kati yenu nyinyi waumini, fasawfa yati llahu biqaumin, muda sio mrefu Allah anaweza akawaleta watu wengine, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, hao wengine wakija watampenda Mola wao na yeye Mola wao atawapenda, sio kama nyinyi. Ndio hiyo thumma la yakunu amthalakum yuqatiluna fi sabilillahi, hao watakuwa wako tayari kuipigania dini ya Allah, kuienzi, kuilinda na kuiendeleza. Wala yakhafuna laumata laimin, wala hawataogopa lawama za mwenye kulaumu. Yani nyinyi mnawaheshimu watu na mnaona muwahifadhie mambo yao, makafiri na washirikina. Nyinyi mmeambiwa muienzi hii dini tu inakuwa ngumu, bora mumruhusu adui aihujumu na nyinyi mumsaidie, kuliko nyinyi kusimama kulinda mlicho nacho, mnasema hiyo ngumu kumeza. Kwa hiyo hayo ndo maagizo yaliyoko katika hizo aya. Tunatakiwa tunufaike na vipindi kama hivi adimu, vipindi vinavyokuja kwa msimu vya miezi mitukufu au siku tukufu kama tulivyoambiwa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, usiku mmoja tu wenye cheo, amali inayofanywa ndani yake ni bora kuliko amali hiyo ingefanywa kwenye miezi 1000 isiyokuwa ya usiku kama usiku huo. Kwa hiyo hizi fursa tunatakiwa tuwe makini, tufahamu tuko kwenye mwezi gani, leo tuko kwenye siku gani, umuhimu wake nini, na tujitahidi kunufaika nao. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thallatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak.
Wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.